Lakini nilitegemea kuwa ndoa itakuwa ni furaha ya maisha yangu. Eh?
Shida yako unaongea sana. Yaani unaongea mwanaume gani sio una gubu wewe, yaani una gubu. Hebu niache nikapumzike. Na wewe Helen usisahau kufunga mlango.
Lucy, Lucy.
Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo, niwaambie
Unaweza vipi kujua hayo mambo ya utu uzima ukiwa ungali wewe bado hujafikia huko? Ondoka. Nikizungumza toka. Ala. Mambo gani?
Nilikupa moyo ila unanivuruga, we nani haswa baby yo, ah, nilijenga amani kwako ila baby yo, ah, kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby yo, ah.
mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo,
Nimesubiri hapa, nimekaa mwenyewe kweli nimeboeka. Wow.
Wow, baby.
Wow. Kwa nimekumiss kinoma.
Nimekumiss pia, nimekuchelewesha sana.
Ah, nilikuwa nimeboeka, nimekaa nimecheza game, nimeangalia TV mpaka nimechoka.
Pole.
I love you.
I love you too.
Sure.
Nimekumiss sana.
Really?
Kweli.
Let's go, babe. I don't have more time to waste. That's why I love you. Yeah.
Ndio nakupenda, ujue tu.
Like seriously?
Kweli.
Okay, let's go.
Nilikupa moyo ila unanivuruga, we nani haswa baby yo, ah, nilijenga amani kwako ila baby yo, ah, kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby yo, ah.
mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo, niwaambie, niwaambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia.
Maumivu yaliyonikuta na kuamini ni mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau.
mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo,
Asante pia, umeenjoy lakini.
niwaambie,
Hakuna siku ambayo nilikuwa na wewe alafu usienjoy.
niwaambie.
Kweli.
Yeah.
Unajua nini mpenzi wangu?
Yeah.
Yaani natamani kama kungekuwa kuna uwezekano hata mimi ningekuwa naishi na wewe hapa nakupikia. Tunakaa wote muda wote. Yaani wewe ndo amani ya moyo wangu. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu.
Naelewa, and that's why kila wakati nakuwa na wewe. Natamani kila muda niwe na wewe, nikufurahishe, nikufanye uwe mwanamke wa pekee, you know? Mwanamke mwenye mvuto, mwanamke ambaye kila mwanaume anatamani kuwa karibu naye sababu anafurahia muda wote. Hakuna muda anachukia, hakuna muda anakosa amani.
Na trust mimi ndio amani yako.
Wewe ndo tumaini langu.
Kweli.
Nakupenda sana.
I love you so much, baby.
Yaani kitu ambacho namuomba Mungu sana.
Yeah. Mimi mwenyewe kuna muda waga najiuliza kwa nini ulikuwa na wewe mwanaume? No, mwanaume haeleweki, hakukei, hakupi muda. Wewe kwa mwanaume design ile, afu akakuwahi kweli mnaenda kufunga ndoa mkae. Why?
Yaani unajua shida ni anko wangu tu. Yaani vitu vingi kwa yule mwanaume sivipati. Nimejikuta yani nimekuwa na wewe, yani kuna vitu vingi unanipatia vizuri.
Kweli?
Na enjoy sana mpenzi wangu. Ndio maana nakwambia ikiwezekana tuondoke tu.
Yaani ngoja nikwambie, mimi kuondoka naweza, lakini naenda wapi?
Tunatafuta sehemu tu ya kwenda kukaa sisi wenyewe wawili.
No, mama, I'm famous. No. Mimi ni star mamangu.
Au hunipendi?
Nakupenda. Nakupenda.
Natamani tukakae sehemu moja tukiwa wawili tu, angalau tupange mikakati yetu vizuri.
Nakuelewa mke wangu. Wangu kipenzi. But ndio siwezi kwenda sehemu yoyote ambapo hawanijui. Kweli.
Unajua nini?
Yeah.
Ukienda kazini nakuwa na wasiwasi na wewe. Hey, nikiangalia yani na amani sina.
Najua hiyo hakuna mwanamke ambaye anaweza kusema ana amani mwanaume wake anapokuwa na jina alafu akaenda sehemu yoyote. Kwa inatokea sana so. Ila safi jiamini, mimi ni wa kwako.
Nakupenda.
Love you more.
Hivi sasa hivi saa ngapi?
Nilikupa moyo ila unanivuruga, we nani haswa baby oh, ah, jenga amani kwako ila baby oh.
Angalia. Bado. Oh my God. Oh. Sasa hivi ni saa 12.
Muda umeenda sana, inabidi niende.
Unaacha peke yangu mamangu.
Muda umeisha.
Kweli. Kwa naondoka.
Naondoka.
Nitakumisi.
Hata mimi nitakumisi.
Kweli.
Tutaonana wakati mwingine.
I know. Okay. Jiandae sasa.
Magingi, nikwambie kitu.
Yes.
Yaani kuna umbea umenikaa hapa natamani umwage.
Umwage, mimi nitauokota.
Sasa nikwambie. Yaani si utauvumilia?
Ah, mimi mvumilivu. Alafu kwenye swala la umbea, mimi mwenyewe ni mbea hatari. Kwa hiyo ukimaliza kunipa wa kwako nitakupa na wa kwangu.
Hebu anza wa kwako.
Ah ah, wewe anza kwani mimi ndo nimekwambia na umbea. Wewe si ndo umekuwa?
Sasa nikwambie kitu.
Eh.
Hichi kitu ambacho nataka nikwambie hapa. Ole wako kije kifike kule.
Ah, wewe mimi kwani naweza hata kusogea mimi kule? Ulishawahi kunikuta hata siku na moja nimepanda mimi kwenye ngazi kule? Mimi mtu ambaye nakaaga naye napiga naye story ni wewe tu. Eh, ndio.
Sasa sikiza nikwambie. Yaani umbea ambao nakuja kukupa hapa, yaani ni wa moto moto. Kwa hiyo inabidi uchemke.
Na mimi nimechemka tayari, nimeshaanza kuchangamka.
Sasa iko hivi.
Ndio.
Yaani nisikilize sasa. Unajua humu ndani mimi siwaelewi wanavyokaa.
Wakina nani? Sasa wewe mpaka kwenye kukaa unataka uwachunguze, wasogezee viti karibu.
Sio kwamba ni wachunguzi, yaani wewe hujanielewa.
Eh.
Unaona huyu madam na bosi, yaani siwaelewi kabisa.
Mm.
Yaani hawaishi kama wanandoa.
Ah.
Ehe. Unajua nini?
Mm.
Yaani sasa hivi madam anarudi saa 7. Yaani amekuwa haeleweki, anafokeana na mume wake. Yaani siwaelewi unajua.
Unajua shida tajiri kilichomfanya yeye amuoe yule mwanamke alizimika na lile body language.
Sasa hapo naomba unieleweshe. Unajua mimi sijasoma. Hebu nieleweshe vizuri.
Yaani body language inamaanisha kwamba appearance yake.
Sasa mbona tunarudi humo humo?
Umeelewa?
Yaani ni sema kwa Kiswahili.
Bana wewe, sasa mimi sikukuforce wewe uachane na shule bana. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ingekuwa kwamba bosi alitulia akaletewa mwanamke kutoka mbinguni, Wala hata asinge yule mwanamke ukimwangalia tu wewe mwangalie jinsi amekaa kama TP Mazembe. Yaani hakuna mwanamke pale kiuhalisia.
Ila unajua nini? Yaani mimi ndo ningekuwa mwanamke wa yule bosi aise. Ningetulia.
Tumekaa kama pipi kifua. Sasa acha tu nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke mimi ndo ningekuwa sasa ndo boss. Ningekuwa namchukua anakuja hapo anamsaidia hata mlinzi kulinda.
He.
Ukimwangalia vizuri kwani yule ana haki za kuolewa kuwekwa ndani yule?
Wewe una haki ya kuwa bosi.
Mimi na haki.
Na minguo yako hiyo.
Usinione tu hivi nikifikaga nyumbani nikifika tu anaanza kunipokea jeshi.
Wacha wewe.
Mimi hapa nawaigizia askari mpelelezi.
Eh?
Hey yo.
Sasa sikiza nikwambie.
Wewe unacheza nini?
Yaani wewe kwa ubosi hata ufanani kabisa. Yaani kuanzia sura, sijui mavazi, yaani ufanani kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha mimi na sura kama chuchuni?
Mimi simaanishi hivyo.
Ila
Mimi ndo yaani ningefanania kuwa kama madam.
sasa wewe ujioni. Ujioni. Yaani kichwa kina overtake nywele. Sasa acha tu tuseme hivi, huu umbea ulioniletea kiukweli ni umbea mnono. Na mimi sasa hivi sielewi. Kiuhalisia kabisa sielewi. Sasa sijui labda tu anatengeneza mazingira ukute hata mke wa bosi ananitaka. Natafuta tafuta visababu.
Kwa sura gani hiyo?
Basi tuachane na hayo.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi ya kwangu ndo haya nimefikisha. Sasa nije niyasikie amefika huko.
Na mimi kama ulivyoyafikisha na mimi nitayafikisha vile vile.
Eh?
Sipunguzi kitu wala kuongeza. Yaani pale pale ulipoishia ndo lina
Sasa sikiza nikwambie.
Sifikirishi na wewe. Wewe unadhani mimi ndo kama wewe? Eti ananifuataga bafuni nikiwa naoga anakuja kunichungulia.
Sasa sio mshakunangu bana.
Wewe ni mshankunanku.
Sababu unasogea.
Sasa kama mimi na sura mbaya unakuwa unanisogelea nini?
Wewe una sura nzuri, sema nilikuwa nakutania na wewe naye wewe utaniwi.
Mimi nataniwa.
Sasa
Mimi nataniwa mimi.
mbona unasogea sasa?
Nina shida ngunga za kutosha.
Iko hivi. Hivi unajua nini? Yaani nikiwa nimekaa hivi, aisee napata faraja kubwa.
Faraja. Nakuja.
Kimetokea nini?
Yaani nakwambia kaja akafuma, yani kavimba kama amelishwa hela. Kavimba. Yaani kwa mara ya kwanza nimemuona yani mpaka kanisalimia yeye. Akakasirika yeye. Umeona vitu kama hivi? Kila mmoja afanye kazi yake sawa.
Lakini hebu subiria kwanza.
Wewe usitake story.
Sasa usubirie nikwambie.
Jim Carrey.
Yeah.
Eh? Brother vipi?
No. Safi, umenishtua kweli brother.
Eh?
Na welcome.
Mambo vipi lakini?
Safi, nashukuru Mungu.
Uko poa?
Kabisa.
Siku hizi umepoa sana.
Ah, kawaida unajua maisha. Yep.
Ila wakati mwingine unaangalia mlango wako unakaa wazi kiasi kwamba mtu anapita anavyojisikia yeye.
Jisahau kidogo, unajua.
Usipende kuamini kamera. Sawa?
Hapo kama vile nimewasha tena wenyewe.
Eh?
Kama yenyewe sijawasha. Na mambo nafanya fanya kidogo hapa. Yaani nitawasha usijali.
Basi sawa. Nazungumza hivi kwa sababu ya umakini wako, kwa sababu kwa muda nilioingia hapa mimi ndio nimekushtua ukatoka kwenye habari uliyokuwa nayo. Lakini Kelly, nimekuja ghafla hii kwa sababu nilikuwa na mazungumzo mafupi sana na wewe. Kwa hiyo nilitegemea kwa 100% kuwa lazima nikukute kwenye maya yako.
Nakuelewa kidogo bado.
Utanielewa tu kwa sababu wewe ndio rafiki yangu wa pekee sana. Na sijawahi kuwa na rafiki mwingine zaidi yako wewe. Na mambo yangu asilimia kubwa na kushirikisha wewe.
Si mara ya kwanza wananiambia hivyo. Leo mama uko serious sana, sijaelewa ni point yako na ungenifungulia kidogo brother.
Hapana. Kama unavyojua mimi nifanya biashara, kwa hiyo wakati mwingine naweza nikapata changamoto ya wateja au ya kiofisi. Lazima nikushirikishe brother.
Sasa mambo kwako si mambo ya kawaida brother.
Sasa kwa muhula huu umeenda kabisa, yanazidi matukio. Na kama nilivyokueleza awali kuwa Mimi ni baba wa ndoa sasa, yaani baba wa familia. Kwa hiyo kwa wakati mwingine naweza nikapitia changamoto za ndoa, changamoto za kiofisi, lakini mimi nikwambie kitu kimoja, Kelly.
Yeah.
Sijawahi kupata tatizo la kipesa na sitegemei kuwa kama kuna siku itatokea niumize akili yangu kwa sababu ya mambo madogo madogo ya kidunia.
So ningeshangaa yani mtu kama wewe kufikiria issue kama ya pesa, sijui biashara, hasara, vitu vidogo sana kwako brother.
Kelly, awali nilikuwa nishawahi kukusimulia kuwa utakuja kuwa shahidi wa matokeo kwa yule atakaokuwa anamkamua ng'ombe wangu ambao namchunga mimi. Nimetumia muda mrefu sana kumtafuta mtu huyo, lakini sikuwahi kufanikiwa kwa wakati kama niliyopanga mimi.
Yaani brother, hii isikupe shida wewe. Hebu jipe muda, jipe muda, jipe wakati wa kutosha. Alafu utafanikiwa tu, utampata tu. Yaani wewe mtu asikusumbue, ukapoteza muda wako mwingi mpaka unapata hasara sasa hivi kwenye kampuni kwa sababu yake. Jipe muda, jipe muda tu.
Ila brother, unajua thamani ya mke? Unajua thamani ya familia? Mimi sijarukwa na akili na akili timamu.
Ansi, ansi my friend. Ni kweli mimi sijaoa.
Nakwambia kitu kimoja ambacho unatakiwa utambue kwenye akili yako. Kuwa mimi ni baba wa ndoa, ni baba wa familia. Ni baba anayotimiza majukumu yangu kwenye familia yangu. Kwa hiyo yoyote yule atakayeingia kwenye maya yangu na kutaka kuchukua utawala wangu, mimi sitokuwa tayari hata punje kuona utawala wangu unanitoka kwenye mikono yangu niliyotengeneza mimi. Hivi unajisikiaje kama ukiwa mwanamume jasiri uliotosha vigezo vyote vya kuitwa mwanamume, alafu mwisho wa siku ukapata mtu kijana tu ambaye anajichukulia madhaifu yako kwa sababu ya ukaribu wako, afu akakusambaratishia familia? Leo nakumaliza kwa sababu ya kunichukulia familia yangu. Unifanya kwa
Hey, na hivi akipewaga simu ndio yuko bize. Uje ufanye umnunulie mfanyakazi wako simu. Simu kubwa. Ona alivyompendeza.
Huyo nitamnunulia wiki ijayo, nitamnunulia simu yake.
Ukweli? Asante bosi, yaani nitafurahi ukinunulia simu. Ese nitasahau hadi hichi kiswaswadu.
Unajua nini? Haya mazingira ni mazuri sana, alafu pia yanavutia. Yaani kama tumekaa wawili vile, mimi na wewe, tumetengeneza hema letu. Huoni ni sehemu nzuri sana.
Lakini sasa subiri, tutafikia huko mke wangu, ni mipango tu, kila kitu kinawezekana kama mkipanga na kushirikiana.
Lini sasa mume wangu? Lini?
Siku yoyote tu mke wangu, kwa sababu hakuna kinachoshindikana chini ya jua, pesa ipo.
Kweli? Haya bana.
Na weekend ijayo nyingine itakayofuata tutawapeleka kutembea mbuga za wanyama.
Kweli?
Pamoja na ukiwemo.
Kelly?
Yaani nitafurahi.
Watoto. Jamani wewe.
Nakupenda sana mume wangu.
Kwa hiyo binti utajiandaa kwa hizo siku ambazo za kutoka, sawa?
Kelly? Eti Kelly amekufa? Au ila zitakuwa ni habari tu za mtandaoni.
Kweli. Ni kweli ulichokizungumza, ni kweli, itakuwa ni mitandao tu. Unajua wewe ni msanii, lazima ataweka skendo tu anazojua yeye.
Ndiyo madam, usiamini hivyo.
Halo, salama, salama. Ah, oda. Ah, mimi kama kawaida. Isaac.
Niletee chai ya maziwa pamoja na maini na chapati tatu.
Isaac anataka chapati tatu, maini na maini. Mr. Pichi.
Nini?
Chai.
Ah, okay. Mwambie nichemshie supu ya kuku, alafu pia na chapati tatu. Usisahau kuweka pilipili na
Mr. Pichi anahitaji supu ya kuku, chapati tatu na pilipili na limao kwa mbali. Bahati.
Mi kama kawaida yangu anapokula boss.
Bahati amesema kama kawaida yake anavyokulaga bosi. Ya yupo. Fina.
Mi kama kawaida anavyotumia mpenzi wangu.
Ah, Fina amesema anavyotumia mpenzi wake.
kumekucha.
Ya. Ah, sawa. Sawa.
Jamani, mi boss simuelewi kabisa. Hivi unajua sasa hivi akagui mafaili? Sasa hivi akagui faili lolote.
Sasa labda tu nikwambie kitu na niwaambie nyie wote, kama ikitokea tena ukapeleka mafaili kwa bosi lakini akashindwa kufanya ambavyo inavyotakiwa, nitaomba mnipe taarifa ili kama ikiwezekana tuite bodi ya wakurugenzi ikae, tuone tunafanyaje ili kusogeza ofisi iende mbele. Sijui mnanielewa?
Nilikupa moyo ila Unanivuruga, we ni nani haswa? Baby yo, ah, jenga mani kwako ila baby yo, ah, kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby yo, ah.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa, kuna maigizo. Niwambie, niwambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia.
Maumivu yaliyonikuta na kuamini ni mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa, kuna maigizo. Niwambie, niwambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini